Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 25 mwezi huu wa 7, kipindi tulicho nacho hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi Mwalimu Baraka kutoka Word Eternal Ministries. Leo nataka nianze kukufundisha kitu kipya ambacho tutatembea nacho pengine kwa siku nyingi kidogo, na kikusaidie kuwa na badiliko la maisha yako ya kiroho, ya kiuchumi. Na jambo lenyewe na najenga msingi wake kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa 11 na kuendelea hadi mstari wa 18. Na nataka nikwambie jambo la msingi sana kwamba ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji agano na Mungu. Na agano hili naliita agano la utajiri. Unahitaji agano la utajiri. Ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji agano la utajiri na Mungu. Ni muhimu sana. Na pamoja na mambo yote ambayo tumekuwa tukijifunza huko nyuma, jambo hili ni jambo la msingi. Nusu hii ya pili ya mwaka tunavyoendelea nayo, natamani sana Mungu aseme na moyo wako ya kwamba moja ya eneo ambalo unahitaji kujihusianisha na Mungu kiagano ni eneo la uchumi. Kumbuka Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu wa maagano. Ukisoma Biblia utaona ni kitabu cha maagano. Kitabu cha maagano. Na kwa hiyo kwa sababu ni kitabu cha maagano, Mungu anafanya kazi kupitia maagano, na ikiwemo eneo la uchumi. Na ukisoma kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, unaweza kuanza sura ya 6, sura ya 8, utagundua ya kwamba Mungu anataka kufanikisha kiuchumi lakini kiagano. Ile sura ya 8 mstari wa 18 anamalizia kwa kusema ni Mungu ambaye anakupa nguvu ya kupata utajiri. Lakini anasema jambo la msingi sana. Sura ya 8 mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ndio chanzo cha utajiri wako kama Mkristo, kama mtu uliyeokoka. Lakini angalia kusudi, anasema kusudi pia. Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo kuna agano alilowapa baba zetu Ibrahim, Isaka, Yakobo, unajua aliwapa agano, na anasema kama hivi leo, maana yake halijabadilika hata leo, halijabadilika. Na anasema akikupa nguvu ya kupata utajiri ni kwa sababu anataka kufanya imara hilo agano. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Kwa hiyo umeona anasema kama hautafuata hayo maagano ya baba zetu tutaangamia. Utajiri aliotupa hautakuwa na maana. Na hii ni baada ya kuanzia mstari wa 11 kote anasisitiza ya kwamba ni muhimu tutakapokuwa tumefanikiwa tusimsahau Mungu. Tusimsahau. Kwa nini? Anataka kufanya agano. Nimekwambia Biblia ni kitabu cha maagano. Kwa hiyo kwa sababu ni kitabu cha maagano, hata sisi tunahitaji kujihusianisha na Mungu kiagano. Ukisoma Biblia utaona imegawanyika kwenye maagano kama saba, kwenye maagano kama saba. Na kwa hiyo ndio maana nakwambia Biblia ni kitabu cha maagano. Mungu alivyomuumba mwanadamu alifanya agano na Adam, ambao ilikuwa ni agano la kwanza. Kwa hiyo unaona Mungu alifanya agano na Adam. Lakini ukiangalia baada ya Adamu kuanguka, Mungu akarekebisha lile agano kidogo, likabaki kuwa ni agano la Adam kama tunavyoliita. Baada ya hapo anakuja Nuhu kwenye picha. Kwa hiyo unaona agano la pili, Mungu alifanya agano na Nuhu. Na Nuhu liko agano ambalo alifanya. Baada ya hapo, baada ya Nuhu, unamuona baba yetu Ibrahim akija kwenye picha. Mungu akafanya agano na Ibrahim na Isaka na Yakobo, hilo agano linaitwa. Kwa hiyo unaona tuna agano la Adam, tuna agano la Nuhu, tuna agano la Ibrahim ambalo limekuja. Baada ya Ibrahim unaona Mungu akafanya agano na Musa. Agano na Musa akawapa Torati. Ni agano la nne lika unfold. Agano la nne ambalo ni Torati ambayo Musa alipewa kwa ajili ya Israeli na kanisa kwa sasa. Kwa hiyo Mungu akafanya agano na Musa. Baada ya hapo unaona kuna agano jingine likafanywa na Daudi ambalo ni agano la tano. Mungu akafanya agano na Daudi, agano la tano, agano la tano. Na baada ya Daudi, wewe unajua kuna kitu tunaita agano jipya ambalo mbebaji wake ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo likafanyika agano jipya. Daudi alitengeneza, ilikuwa ni agano la mpito la kutengeneza agano jipya ambalo ni tunaloishi nalo sasa, mjumbe wake akiwa ni Kristo Yesu, na linaishi. Na baada ya agano jipya, unajua yataendelea maagano mengine. Liko agano la milele ambalo litaendelea, ambalo ni la saba, na hilo ni la mwisho, tunalisubiria. Kwa hiyo mpaka sasa maagano matano yamepita: agano la Adamu, agano la Nuhu, agano la Musa, la Ibrahim, agano la Musa, agano la Daudi, agano jipya ambalo mjumbe wake ni Yesu Kristo, na agano la milele. Agano jipya tunaishi ndani yake sasa, tukisubiria lile la milele, la milele ambalo wote tutaishi, wengine kwa uzima wa milele, wengine kwa hukumu ya milele, lakini liko agano la milele ambalo tunalisubiri. Kwa hiyo mpaka sasa maagano sita, matano yamepita, sita tunatembea ndani yake, linakaribia kuisha, tukitegemea agano la mwisho. Kwa nini nakwambia hii? Nataka ufungue akili yako na kuona kwamba Mungu ni Mungu wa maagano, ndivyo anavyofanya kazi. Hii haina utofauti pia kiuchumi. Kwenye haya maagano yote kuna maagano madogo madogo. Na wokovu ni agano, ndio maana unampokea Yesu, unakubali kwamba ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, ni agano, na ndani yake unatakiwa uwe na agano la uchumi. Kama unataka kuwa na utajiri thabiti, unahitaji kuwa na agano na Mungu ambalo ni agano la uchumi. Uingie ndani ya agano hili jipya kwa kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini nataka nikwambie, fanya hatua zaidi ya kukubaliana na Mungu kiagano kwenye eneo lako la kiuchumi. Muone Mungu kama Mungu mpaji wa riziki yako kila siku na kukufanikisha kiuchumi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi sana. Kumbukumbu 8:18, ili nilifanye imara agano lako na nililowapa baba zako kama hivi leo, kama hivi leo. Na kusudi la Mungu kwa kufanikisha kiuchumi mojawapo ni hilo, kufanya agano lake ambalo amekupa na wewe kuwa imara. Utaniuliza labda mtumishi, agano maana yake nini? Ukiniuliza mimi naweza nikwambia agano ni makubaliano baina ya pande mbili. Makubaliano baina ya pande mbili juu ya mambo fulani ambayo wanahitaji kuyatimiza, na kila upande unahitaji kutimiza masharti yake ili kufikia malengo waliyokubaliana. Kwa hiyo lazima yawe makubaliano ya pande mbili juu ya jambo fulani ambalo wanataka kulitekeleza, na kila upande utimize masharti yake ili waweze kutengeneza malengo. Kwa hiyo agano niko hivyo hivyo, hata katika hapo tunazungumza habari ya uchumi, bado msingi wake ni huo. Kwa hiyo kuna upande ambao Mungu ameweka masharti yake, kuna upande ambao wewe unao, wote tutimize, alafu tukitimiza tufikie lengo ambalo tumekusudia. Tofauti ya agano hili la Mungu, maagano yote ya Mungu na ikiwemo hili agano la uchumi na maagano mengine, ni kwamba anayetoa masharti na vigezo hivyo ni Mungu. Mungu tayari ameandaa masharti, tayari ameandaa vigezo. Sisi tunatakiwa kupokea na kuvitii na kuviishi kwamba tunakubaliana navyo. Kwa hiyo Mungu ndio mwandaaji wa huu mkataba, Mungu ndio mwandaaji wa haya masharti, na sisi tunatakiwa kuyatii na kuyaishi ili tuweze kufanikiwa kiuchumi. Ni muhimu sana. Ukisoma Kumbukumbu hii sura ya 28, angalia Biblia inavyosema. Biblia inazungumza mambo mawili ya msingi sana, kwamba kama tunataka kuwa na baraka za kufanikiwa kiuchumi, tunahitaji kufanyaje? Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagiza leo. Kwa hiyo unahitaji kusikia sauti na kutunza kutii masharti yote. Masharti yote anasema kutunza kutii maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo, utakaposikia au usikiapo na sauti ya Bwana Mungu wako. Alafu anasema utabarikiwa, anaendea zile baraka. Kwa hiyo tofauti na mikataba mingine, mkataba huu Mungu ndiye anatoa masharti, ndio anatoa maagizo. Sisi tunatakiwa kutekeleza yale maagizo, lakini lazima ukubali. Ndio maana anasema utakaposikia na kutii sauti, lazima ukubali. Kwa hiyo tunapofanya agano la Mungu, nitakuonyesha huko mbele namna gani ya kufanya ile agano, lakini lazima ukubali hayo masharti na ukubali ya kwamba utatii hayo masharti ili Mungu aweze kukufanikisha. Angalia Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28, Yakobo alijua hilo kwamba Mungu ni Mungu wa maagano, lakini hawezi tu kuwa Mungu wa maagano. Yeye Anabidi atii maagizo ya Mungu na masharti ambayo Mungu ampa ili Mungu amfanikishe. Kwa hiyo Yakobo akasema sura ya 28 ule mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitatolea wewe sehemu ya 10. Anakubali masharti ya Mungu na anajikomiti, anajitoa kwa kusema nini atafanya ili kutimiza masharti ya Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Mungu akimbariki kiuchumi. Unahitaji agano la utajiri na Mungu. Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea na somo hili kama nilivyokuambia, tutakuwa nalo kwa muda kidogo. Karibu kufuatilia kesho saa 12 asubuhi. Amen.